أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. ولا يؤوده حفظهما. وهو العلي العظيم. Hii inaitwa Ayatul Kursiyu. Sawa? Inasomwa kwa siku mara tano au zaidi ya mara tano. Kwa siku inasomwa mara saba au mara nane. Mara nane. Inasomwa asubuhi mara moja na jioni mara moja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qara'aha au man qalaha hina yusbih, atakayesoma hii Ayatul Kursiyu wakati wa asubuhi na atakayesoma hii Ayatul Kursiyu wakati wa jioni, ujira min aljinni hatta yumsi, atakingwa na majini mpaka itakapoingia jioni. Atakayesoma Ayatul Kursiyu wakati wa asubuhi atakingwa na majini mpaka wakati wa jioni, na atakayesoma Ayatul Kursiyu wakati wa jioni atakingwa na majini mpaka wakati wa asubuhi. Sasa kuna haja kuweka irisi nyumbani au zindiko? Hakuna haja. Mtu ambaye anayesoma adhkaru sabahi wal masa, miongoni mwa faida kubwa anazozipata, kwanza anakuwa na utulivu wa nafsi, kwa sababu tayari wewe unapokuwa umeshasoma Ayatul Kursi wakati wa asubuhi hutakuwa tena na hofu yoyote. Anayekulinda ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna haja ya kuvaa hirizi, hakuna haja ya kuweka tambiko, wala hakuna haja ya kumleta mganga aweke zindiko kwenye nyumba yako. Ayatul Kursi inasomwa kila baada salati alfarida, kila baada ya sala ya faradhi unasoma mara hiyo mara moja. Fadhila yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakayesoma Ayatul Kursi kila baada ya sala ya faradhi, lam yamna'hu dukhulul janna illa almaut, hakuna kinachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa ni kufa. Si tumeelewana?
Na atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala, ule unataka kulala kusoma Ayatul Kursi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga wewe na mashaitani pamoja na wachawi na misukosuko yote ya usingizini mpaka utakapokuwa umeamka. Kwa hiyo Ayatul Kursi, Muislamu kutokujua Ayatul Kursi ni kosa kubwa sana na ni uzembe wa hali ya juu. Na ninyi nyote mlioko hapa mnatakiwa muihifadhi hii Ayatul Kursi. Hata wale ambao wana uzito wajitahidi waiimbe mpaka waielewe. Ni aya moja tu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hiyo ni fadhila za kusoma Ayatu al-Kursi. Hiyo ni adhkari ya kwanza. Ukiisoma dakika moja haifiki, au dakika moja inafika. Chukua simu yako au saa yako, weka, alafu usome Ayatul Kursi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utatumia sekunde kadhaa, kwa sababu hizi adhkaru sabahi wal masa zote ukizisoma zote unatumia dakika 30 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa amali ya kufanya dakika moja na malipo yake unakingwa na majini kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna watu inawashinda. Kama hivi kuna watu Ayatul Kursi hawajasoma ile hii jioni, si ndio? Wako hawajasoma Ayatul Kursi na wanaijua lakini hawajasoma, uzembe tu. Wala takum minal ghafilin. Allah alimwambia Mtume wala takum minal usiwe ni katika walioghafilika. Haya, tuendelee mbele.